Mifuko ya saruji ambayo imetolewa na Rais Dr. John Magufuli kama alivyoahidi wakati wa misa kumsimika askofu mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Arusha. Katibu utawala wa mkoa wa Arusha Richard Kwitega amekabidhi msaada huo kwa niaba ya Rais Dr. John Magufuli ambaye amesema mifuko hiyo itasaidia ujenzi wa kanisa hilo jipya.
Siku ya tarehe 8 hapa Arusha, na alitoa ahadi ya kutoa mchango wa mifuko ya saruji mifuko 300, na kwa hiyo hapa amefika kwa niaba ya Ikulu kuweza kuwasilisha na kufikisha mchango huu kwa uongozi wa kanisa. Nimekuta baba paroko yuko hapa, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi yuko hapa, lakini pamoja na viongozi wengine hapa kuweza kuwakabidhi mchango huu wa Mheshimiwa Rais ambao umeweza kutimizwa kwa kadri ambavyo alielekeza kwamba atoa mchango wake kwa ajili ya kuweza kuendeleza kukamilisha ujenzi wa kanisa kuu la Cathedral hapa mkoa wa Arusha.
Kwa upande wake, katibu msaidizi wa kamati ya ujenzi wa kanisa Daniel Laiza amemshukuru Rais Magufuli kwa kutekeleza ahadi yake kwa wakati na watatumia kwa matumizi yaliyokusudiwa.
Na tumefika hapa kupokea mzigo huu na tumefurahishwa sana na kasi ya msaada huu, manake tuna watu wengi wanatuahidi kutusaidia na wengine kwa kweli wanachukua muda mrefu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Paroko msaidizi wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Arusha Padri Festus Mangwangi amesema ujenzi huo wa kanisa utakamilika kutokana na misaada inayoendelea kutolewa.
Ya mtoto Yesu. Ujenzi tulioanza rasmi tarehe 23 mwezi wa 5 2011. Kwamba inakamilika lini ni kasi ya upatikanaji wa fedha, kwa sababu kwa sasa hivi shughuli nyingi za kikanisa kama hivi ni nguvu za waumini wenyewe, sio tena kutegemea misaada kutoka Ulaya tulivyozoea.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.